Zilizowasilishwa mahakamani na baadhi ya wanakandarasi kumesababisha kukwama kwa miradi mikubwa ya maendeleo katika kaunti hiyo. Waziri wa Fedha wa Kwale Bakari Sebe amesema miradi mikubwa ya maendeleo hutekelezwa kwa awamu na hivyo huhitaji fedha nyingi kukamilisha kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja.
Miradi ambayo iko phased tunaifanya kulingana na uwezo wa mfuko wetu. Kwa hivyo inamaanisha, kwa mfano tuko na mradi wa milioni 300, uwezo wa serikali ni milioni 100. Basi mradi ule kwa ule mwaka utafanywa uweze kuambatana na kile kiwango cha fedha ambacho tuko nacho cha milioni 100.
Bado hatujamaliza ujenzi wa kile kiwanda. Kwa hivyo si kweli kwamba milioni 600 ishatumika yote, bali kufikia sasa tumeweza kutumia kima cha shilingi milioni 206.
Serikali ya kaunti ya Kwale iliweza kutoa wale wachuuzi ambao walikuwa wameingia pale, kwa sababu soko kulingana na amri ya mahakama lilikuwa ni lenye kufungwa. Dakika hii tunayozungumza ni kwamba amri ile ya mahakama kutoka mwaka 2021 bado ipo mamlakani, na ni kwamba bado serikali ya kaunti ya Kwale ikiwemo wafanyikazi wao bado hawaruhusiwi kuweza kufika katika yale maeneo ya soko.
Na taarifa.